Tanzania inanuka kwa rushwa. Rushwa mwingine tuliyoupata. Tunataka kiongozi anayejua hivyo, ambaye atasema rushwa kwangu ni mwiko. Mwaminifu kabisa kabisa, hawezi kugusa rushwa, na wanamjua, na watoa rushwa watamjua hivyo. Lakini hatutaki aishie hapo tu, maana haitoshi uwe wewe mwenyewe uwe mwaminifu. Mambo haya yana matatizo. Unaweza ukawa wewe mwenyewe mwaminifu kabisa, safi kabisa, lakini una pressure za ndugu zako, una pressure za ndugu za jamaa zako, una pressure za marafiki zako. Kwa hiyo sio kwamba inatosha wewe uwe mwaminifu tu, lakini uwe na uwezo wa kuambia jamaa zako na rafiki zako kwa kauli ambayo wataiheshimu na wala hawatarudia tena. Ikulu ni mahali patakatifu. Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi. Ukisha kuambia hivyo ndugu zako na rafiki zako, na ikajulikana hivyo, mtu mwingine wala hakusogelea, wala hakusogelea, nafsi yake haimtumi kukusogelea. Lakini sasa kwenye uchaguzi nasikia mtu anakuja na pesa. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi wa pesa. Zamani katika CCM na katika TANU tunapochagua candidate wetu, kama ana mali tunamuuliza, hii mali umepata wapi? Mali ilikuwa disqualification. Mwaka huu mali itakuwa ndio number one qualification. Wamezipata wapi? Wamezipata wapi? Huo tunadhani ni ufa wa pili wa tatu ulitikisa, umeitikisa nchi, umeitikisa. Na watu wanajua, wote mnajua watu. Sasa nilitaka mambo nyufa hizi sijamaliza hiyo la uaminifu. Nilianza kwa kusema tulikuwa na miko ya uongozi. Kuna miko ndani ya Azimio la Arusha, ilikuwa ni sehemu ya Azimio la Arusha. Sasa Azimio la Arusha silisemei, maana siku hizi kulisemea Azimio la Arusha bwana lazima uwe na moyo kama wa mwende wazimu hivi. Kwa hiyo sithubutu. Lakini Azimio la Arusha lilikuwa na misingi mingine misafi sana. Narudia, nalisoma. Ninao, natembea nao kitabu, natembea na vitabu viwili, natembea na Biblia na Azimio la Arusha. Nakasoma, narudia, sijagundua pabovu. Ni azimio la misingi ya utu. Kimoja liliweka miko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar, wakaona Azimio la Arusha halifai, wala hawakutangazia kwamba tumekutana Arusha, tumeona Azimio la Arusha halifai. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo hayafanani na Azimio la Arusha. Sasa wenye akili tukajua ndio limekwisha hivi. Wala mimi sipigi kelele sana. Nasema Azimio la Arusha kwangu muhimu, lakini muhimu zaidi Tanzania.